Usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia baadhi ya mechi kubwa kubwa katika ligi tofauti tofauti huko duniani. Tukianza na Champions League katika hatua za awali, jana kulikuwa na mchezo wa Juventus dhidi ya PSV Eindhoven. Mchezo ulimalizika kwa Juventus kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Kulikuwa na mchezo kati ya Young Boys dhidi ya Aston Villa. Aston Villa walishinda goli 3-0. AC Milan walikuwa wakipiga na Liverpool. Liverpool waliondoka na ushindi wa goli 3-1. Lakini Bayern Munich walikuwa wakipiga na klabu Dynamo Zagreb. Bayern Munich waliondoka na ushindi mnono wa goli 9-2. Real Madrid dhidi ya VfB Stuttgart. Real Madrid walishinda goli 3-1. Sporting CP dhidi ya Lille. Mechi ilimalizika kwa Sporting kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Upande wa La Liga huko nchini Spain kulikuwa na mechi kati ya Mallorca dhidi ya Real Sociedad. Mallorca waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwenye EFL ya England kulikuwa na mechi kati ya Stoke City dhidi ya Fleetwood Town. Mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Brentford dhidi ya Leyton Orient. Brentford waliibuka na ushindi wa goli 3-1, huku Everton na Southampton wakitoka sare ya goli 1-1. Preston North End dhidi ya Fulham, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. QPR dhidi ya Crystal Palace, mechi ilimalizika kwa ushindi Crystal Palace 2 QPR 1. Manchester United walikuwa wakikipiga na Barnsley. Mechi ilimalizika kwa Manchester United kuibuka na ushindi mnono wa goli 7-0. Tukirudi nyumbani Tanzania, ligi kuu ya NBC Premier League, kulikuwa na mechi kati ya Pamba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Mechi ilimalizika kwa Singida Black Stars kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Huku Coastal Union walikuwa wakikipiga na Namungo Football Club. Namungo Football Club waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Hayo ni baadhi ya matokeo katika mechi za usiku wa kuamkia leo. Ni matokeo gani yalikufurahisha zaidi? Nieleze hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.